إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي بتقوى الله وإياكم فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumtakia rehema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunawatakia kuwaombea radhi za Allah subhanahu wa ta'ala maswahaba zake na wote ambao wanafuata katika njia yao mpaka siku ya Kiyama. Na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau nafsi yangu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walmu'minina walmu'minat. Faqala ta'ala: waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala subhanahu wa ta'ala: shahida Allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ndugu zangu, leo tutazungumzia katika hutuba yetu hii umuhimu wa da'wa katika Uislamu. Hili jambo la da'wa ni wajibu kwa kila mwenye ilmu na ni wajibu kwa Waislamu wote, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Na ndio maana ikaja aya hile ya kwanza, wa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ni amri ya Allah kwamba jua, uwe na ilmu, jifunze juu ya la ilaha illa Allah. Kwa hiyo da'wa ni wajibu kwa kila mtu, na ilivyokuwa dawa ni wajibu kwa sababu dawa haifanyiki bila ilmu, ndio maana tukaambiwa kutafuta ilmu ni wajibu. Ule uwajibu wa kutafuta ilmu ndio utakusaidia kutimiza uwajibu wa kufanya dawa ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu. Hili ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale aliposema wa'lam annahu la ilaha illa Allah, ile amri ya kujua kwamba uwe na ilmu ya kukusaidia kufahamu kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Uwe na ujuzi ambao utakupelekea mpaka ukubali ushuhudie kwamba kwa hali hii niliyoishuhudia mimi na kwa haya niliyoyaona niliyoyajua haya, nasema hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Kwa maana nyingine, hiyo kalima ya la ilaha illa Allah yatakiwa itamkwe na mtu ambaye keshakuwa na ilmu, keshakuwa na ujuzi wa hili neno, hili tamko, hii shahada. Sasa anashuhudia alichokishuhudia kwa ilmu, amesoma mazingira na dalili mbalimbali mpaka akaona kwamba kwa haya niliyoyajua nashuhudia kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Kwa hiyo neno hili halitamkwi na mtu ambaye hana ilmu, na ndio maana katika maneno mengine pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal insana lafi khusri, kwa hakika wanadamu wote wako hasarani, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bilhaqi watawasaw bisabri, wote wako hasarani isipokuwa wale walioamini. Walipoamini wa amila salihan, wakafanya matendo mazuri. Kuamini al-imanu wal ilmu wal amal. Al-ilmu, al-amalu, ad-da'wa. Al-ilmu, al-amalu, ad-da'wa. Kwa sababu illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini. Wanaamini nini? Wameamini nini walichokijua? Kwa hiyo hapa kilichotangulia ni ilmu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa'lam, jueni kwanza kuwa ni na ilmu ndio uamini. Bila kuwa na ilmu utaamini nini? Kitu gani unakitia katika moyo? Hakuna. Ndio maana wale walioamini bila ilmu ni watu ambao hawana istikama katika dini. Upepo wa aina yoyote ukija unamzoa, unamyumbisha, unampeleka huku, unampeleka kule. Kwa sababu gani? Hana msingi. Msingi wa imani ni ilmu, kwa sababu ukishajua ndio utaamini. Kwa hiyo utakuwa umeamini ulichokijua. Kinyume cha hivyo ni kama mmea ambao hauna mizizi, umeota pahali ambapo umeota juu ya jiwe, ulikuja upepo ukapeperusha mchanga, mchanga ukatua juu ya jiwe, pakaja mbegu ikatua pale, ikaja mvua, unyevu unyevu ukapatikana wa ardhi ile, ule mmea ukaota. Ulipoota mizizi yake haiendi ndani kwa sababu ni kwenye jiwe. Ukija upepo mwingine na mvua unauzoa ule mmea, hauna misingi uliokwenda ndani. Ni sawa na mtu ambaye amemwamini Allah kwa kusikia kuna Allah, kaamini tu, hana ilmu juu ya jambo hilo. Ndugu zanguni, hii habari ni habari kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala alianza na ilmu, alianza na ilmu, ndio ikaja imani, ndio ikaja al-amal. Kwanza mtu afahamu, akishafahamu ndio anaamini, akishaamini ndio anatenda, akishatenda ndio anawaita watu katika yale matendo anayoyatenda yeye kiilmu. Kwa maana nyingine, unapofanya dawa unawaita watu waangalie katika matendo yako ambayo yanafanywa kwa ilmu. Unawaita watu waje kufanya katika matendo ambayo unayafanya wewe uliyoyajua kupitia ilmu.
Sasa basi, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, alikuwa nasifu kazi ya da'wa kwamba ni nani ambaye atakuwa anatamka maneno mazuri katika ulimwengu huu, ni nani mwenye maneno mazuri kuliko yule ambaye anawaita watu kwa ajili ya Allah, kwamba njooni kwa Allah, huko hivi na hivi na hivi, Allah ni hivi ni hivi, huko hivi na hivi na hivi na hivi, kutokana na nini? Na ilmu aliyojua. Hata kazi nzuri kama hii haiwezi kufanyika isipokuwa kwa ilmu. Kwa hiyo hizi ni aya ambazo za saidiana kutafsiriana zenyewe kwa zenyewe na kumfahamisha mtu afahamu kunako kazi hii ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu. Tunaposema ilmu, ndugu zanguni, na kwamba ni yupi ambaye uwajibu huu sasa unamwajibikia, ni ilmu kiasi gani? Ni ilmu kiasi gani? Tunaposema kwamba hii ni kazi bora zaidi, kwa maana kila mmoja atatamani aifanye kazi hii, kwa sababu ndio kauli iliyo bora zaidi kuliko kauli nyingine. Lakini ina sharti kwamba lazima mtu awe na ilmu. Sasa ni yupi ambaye anazingatiwa kwamba ana ilmu? Ni yule aliyejaza mavitabu ndani, aliyemaliza jamia au akamaliza thanawi au kiwango kingine chochote kilicho chini au juu ya hivyo, kwamba ndiyo mwenye wajibu wa kufanya dawa peke yake huyo? Ni kwamba ni kila mwenye ilmu, lakini kiwango cha ilmu kilichokusudiwa kwamba mtu akitumie kufanya dawa hakijaelezwa kwamba ni kiwango gani, bali imeelezwa namna kwamba ni utakapokuwa umejua jambo lolote linalomhusu Allah subhanahu wa ta'ala kwa dalili, hiyo ndiyo ilmu. Umejua jambo lolote linalomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dalili, hiyo ndiyo ilmu. Watakiwa waite watu katika jambo hilo. Ni mtu yoyote atakapokuwa amejua jambo lolote kuhusu dini hii kwa usahihi na kwa dalili, ndio atakiwa kuwaita watu katika jambo hilo. Kwa hiyo hiyo ndio ilmu. Kama umejua mambo matano kwa dalili ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unawajibikiwa na jambo hili la da'wa, uwaite watu katika hayo uliyoyajua kwa uhakika, kwa ilmu. Haina maana kwamba maswahaba wote walikuwa wamehifadhi Qur'ani yote na wana ilmu kubwa. La, walikuwa kila mmoja ana upeo wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa, lakini kwa ule ule upeo aliokuwa nao alikuwa anawalingania watu kuyaendea matendo ambayo ni anayaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa mwenyewe ndiyo mfano wa kuonyesha kwa watu kwamba ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kwa hiyo wewe yale uliyoyajua kiuhakika kulingana na kitabu cha Allah na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo ilmu ulionayo, na utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tunakariri kila wakati kwamba lan tazala qadama abdi yawma alqiyama hatta yus'al anil arba'a minha an ilmihi fima amila bihi. Hatoondosha miguu yake mtu yoyote, awe ni wa motoni awe ni wa peponi, lazima awe amepitia maswali manne, kuulizwa maswali manne. Miongoni mwa hayo Kutokana na ilmu yake. Kile ulichokijua wewe katika dini hii umekifanyia nini kimatendo, na pia umekifanyia kazi gani katika kuwaita watu kwenye jambo hilo? Ulijua ukanyamaza tu kuingiza ilmu ile katika matendo, au ulijua ukatenda tu hukuwaita watu wengine katika jambo lile, au hukujishughulisha kujua kabisa? Hukujishughulisha kujua kabisa. Kama hukujishughulisha kujua kabisa, umevunja wajibu mwingi sana. Umevunja wajibu mwingi sana. Umevunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa'lam, hii ni amri ya kumtu kusoma. Umevunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema iqra, soma. Umevunja amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni wajibu kwa kila Muislamu. Kama hukujishughulisha kabisa, na ikiwa umejishughulisha ukajua, bado utakuwa masul, utaulizwa kwamba hebu tuonyeshe kile ulichokijua umekitendea nini wewe mwenyewe, halafu umewaamrisha watu wakitendee nini? Vipi umewafikishia watu kutokana na kile ulichokijua? Ndugu zanguni, hii ni kama kitangulizi cha jambo hili ambalo nataka kulizungumza. Lengo ni umuhimu wa dawa. Lakini kama lengo ni umuhimu wa dawa, vipi mtu atafanya dawa? Ni mtu wa aina gani atafanya dawa? Mtu ambaye anawajibikiwa kufanya dawa ni mtu ambaye kwanza ni kila Muislamu, kwa sababu kila Muislamu ameamrishwa asome. Ni kila Muislamu, kwa sababu kila Muislamu ameamrishwa asome, na akishasoma ni wajibu wake kufikisha. Hatakiwi kunyamaza, kwa sababu kuficha ulichokijua ni laana. Allah subhanahu wa ta'ala ana aya nyingine katika Suratul Baqara kwamba hakika wale wenye kuficha yale tuliyoyateremsha katika kitabu, baada ya yale tuliyoyateremsha, baada ya sisi kuyabainisha katika kitabu, wakawa wameyaficha, hawakuyasema kwa watu wengine. Ulaika yal'anuhumullah wal malaikatu wan nas ajma'in, watu hao wanalaaniwa na Allah na malaika na watu wote. Kama una aya umeijua kiusahihi katika Qur'ani, una kauli ya Mtume umeijua kiusahihi, halafu hukuieleza, basi wewe uko katika laana ya Allah, uko katika laana ya malaika, uko katika laana ya wanadamu. Katika aya nyingine anasema wanalaaniwa na kila mwenye kulaani. Ikiwa wewe umejua hukufikisha, na ikiwa hukujua chochote, kwa maana hukujishughulisha na chochote katika kujua, uko katika hatari nyingi nyingi sana, kwa sababu miongoni mwa nawaqidhul Islam, vyenye kuvunja kumtoa mtu katika Uislamu, ni al-i'radu an dinillah, kuipa dini ya Allah mgongo, kuipuuza. Ikawa kuipuuza kulikokusudiwa hapo, la ya'lamhu au la yata'allamhu, hajifundishi katika dini ile, hasomi, hajishughulishi kutafuta ujuzi wa dini hii. Kwanza hiyo. Na pili, wala ya'malu bihi, kuna ambaye amesoma, kuna ambaye hasomi kabisa, hajishughulishi na ilmu. Huyu anahesabiwa kwa sababu hajishughulishi, hajui chochote katika dini, na huwezi kujua mpaka ujishughulishe. Na kama hujishughulishi na chochote, hutojua chochote, na usipojua huhesabiwi kwamba uko ndani ya Uislamu, kwa sababu matendo ya dini hii yanafanyika kwa ilmu. Ukifanya kwa kubahatisha, hujui, hata kama utasibu, wewe huhesabiwi kwamba umefanya, kwa sababu kila amali yenye kufanywa bila ilmu ni marduba. Amali hiyo inarudishiwa huyo mtu mwenyewe aliyeifanya bila ujuzi. Sasa ikiwa hukujifunza unaitwa hujui, Kwa hiyo uko nje. Na ikiwa umejifunza halafu huyafanyii kazi, pia unaingia katika al-i'rabu an dinillahi, kuipa nyongo dini ya Allah, kuipa mgongo, kwamba hajifundishi na alipojifundisha akajua hatendei kazi ile ilmu. Uko katika hatari, uko katika hatari. Kwa hiyo haya mambo ndugu zanguni ni mambo ambayo ni wajibu kwa kila mtu, lazima ajifunze, lazima afanye da'wa, lazima afanye matendo, na haya yote yanategemeana. Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya aya alizozisoma akasema, shahida Allahu annahu la ilaha illa Allah, ameshuhudia Allah kujishuhudia nafsi yake kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa, kwa sababu yeye anajijua mwenyewe, ndiye muumbaji, ndiye mmiliki, ndiye mwenye kuyasimamia mambo, na hakuna mwingine afananaye naye. Ndiyo yeye akajishuhudisha kwamba ni mimi tu, hakuna anayefanana naye katika hayo, hakuna aliyemtangulia kabla yake, wala hakuna anayekuja kutenda baada yake kama yeye, wala hakuna anayetenda na anayefanana naye kwa wakati huo. Yeye yuko peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anajishuhudisha kwamba ni mimi tu, hakuna mwingine, kwa sababu yeye ana ujuzi juu ya kila kitu, anajua hakuna mwingine ambaye ni kama yeye wala anayefanana naye katika uumbaji, katika umiliki na katika usimamiaji wa mambo, hakuna. Na malaika pia kwa ilmu waliopewa na Allah wakashuhudia pia hivyo kwamba kwa ujuzi tulioupata kwa Allah na tulioyaona, hakika hakuna mwingine mwenye haki ya kuabudiwa. Na wa ulul ilmi, na wenye ilmu pia wameshuhudia kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Sasa wasiokuwa na ilmu hawajatajwa wala shahada yao haizingatiwi, kwa sababu hata watoe ushahidi. Je, ukitoa ushahidi usiokuwa wa kweli nani ataukubali? Hata duniani ukitoa ushahidi usiokuwa wa kweli haukubaliki, mpaka uwe umeshuhudia lile unalolisema, una ujuzi nalo. Sasa kwa Allah ni zaidi. Huwezi kushuhudia kwamba Allah ni peke yake na wakati wewe hujui. Ukiambiwa lete ushahidi, utatoa ushahidi gani kwamba yuko peke yake? Waweza toa ushahidi wa mdomo, lakini ukiangaliwa katika matendo yako ni ya kuonyesha kwamba wewe hakika huna ilmu ya kujua kwamba yeye yuko peke yake. Hili unalotenda hili, kama umempekesha yuko peke yake, unaamini hivyo, haya matendo unayoyatenda ni ya huyo uliyemwamini kwamba yuko peke yake? Yako wapi katika vitabu vyake? Waweza kuonyesha hayo matendo unayotenda kwamba yako wapi katika Qur'ani, yako wapi katika mafundisho ya Mtume, hayo unayoyatenda? Kama hayapo, basi usitudanganye kwamba wamwamini yeye tu. Maana mwenye kumwamini Allah peke yake ni yule ambaye matendo yake yote anayoyafanya yanafungamana na Allah, yeye kayaamrisha na anayapenda. Maana ya imani si mdomoni tu. Imani inafungwa pia na utendaji wako wa kila siku, maisha ya shahada. Maisha ya mtu mwenye kushuhudia ni kwamba kila anachokitenda anamshuhudisha Allah subhanahu wa ta'ala, anatangaza upweke wa Allah kwamba mimi Mola wangu msimamizi wangu ni mmoja tu ambaye ni Allah. Hata hiki ninachokitenda yeye amekiamrisha na anaridhia. Hiki ninachokitenda, ninachokisema na vyote vinavyozunguka maisha yake. Hii ndiyo maisha ya shahada. Kwa hiyo wa ulul ilmi, na wenye ilmu. Ama Ikiwa mtu hajasoma, hana ilmu ya dini kwa njia yoyote, tunaposema kusoma haina maana kwamba eti ni mtu lazima asafiri aende sehemu fulani hivi akakae miaka 10 akiwa darasani tu. Usome kwa njia yoyote tu, bora wewe upate ujuzi wa uhakika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja na ni mwenye haki ya kuabudiwa, na uingize katika matendo. Hii ni kuonyesha kwamba kila mtu ana wajibu wa kufanya jambo hili. Huwezi kuepuka kwa hali yoyote. Ukijiepusha na dawa utakuwa umeepuka wadhifa mmoja mkubwa sana. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan, ni nani ambaye maneno yake ni mazuri kuliko yule ambaye anawalingania watu kuwaita katika maamrisho ya Allah, naye mwenyewe akafanya matendo mazuri, yani akafanya hayo maamrisho ya Allah na akatangaza kwamba mimi ni katika Waislamu. Ni nani ambaye hayafanyi hayo halafu ajione kwamba ana maneno mazuri? Maneno gani mengine mazuri kuliko hayo? Hakuna. Na ikiwa huyafanyi hayo, ni kwamba huna ilmu, hujajishughulisha na ilmu, na usipojishughulisha na ilmu uko nje. Na ikiwa umejishughulisha na kutafuta ilmu na hujafanya, bado uko nje, una kesi kubwa mbele ya Allah. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuliposema kwamba dawa ni wajibu kwa kila Muislamu, japokuwa ni falsafa ambayo inazunguka zunguka sana mpaka mtu atulie sana ndio atafahamu kwamba dawa ni wajibu, na huwezi kufanya dawa mpaka uwe na ilmu. Kwa hiyo ilmu ni wajibu, ilmu ni wajibu na dawa ni wajibu. Na hii dawa ili uifanye yataka ilmu, na ilmu ukiifanya, ukiipata lazima ufanye dawa. Ni vitu viwili ambavyo haviepukani. Kwa hiyo twataka tu tufahamu sasa, ukishapata sasa, umeshasoma, una ilmu kwanza, umeshasoma halafu ukaamini, halafu ukafanya, ukawa unafanya matendo haya. Wataka kuwaita watu sasa katika jambo hilo, ni vigezo vipi au ni njia zipi watakiwa uzitumie katika kuwaita watu sasa? Hapo sasa ndiyo ambapo tunafeli. Pengine hakuna mmoja katika sisi isipokuwa na ilmu, iwe ni kiasi fulani chache au ya katikati au kubwa, ila kila mmoja katika sisi ana ujuzi, kwa sababu huwezi kuniambia wewe hujui mambo yoyote, hata mambo matano au mambo 10 katika Uislamu. Hakuna mtu ambaye katika sisi hajui, lazima atakuwa anajua, lazima atakuwa anajua. Na ikiwa ushajua, watakiwa uite watu. Sasa njia ya kuita ni ipi? Kuna kuita watu wakaitika, kuna kuita watu wakakataa, na wengine wanaweza kuitika kwa sababu umetimiza kanuni za kuwaita, na wengine wanaweza kukataa kwa sababu umevunja kanuni za kuwaita. Bali kuna watu wanaweza kukataa hata kama umetimiza kanuni za kuwaita. Lakini je, wewe umetimiza kanuni ndio maana wakakataa au hukutimiza? Wamekataa kwa vile hujatimiza kanuni za kuwaita, au wamekataa tu kwa jeuri kama walivyokataa wale Makureishi makafiri wa Maka baada ya kumwelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye baada ya kutimiza vile vigezo vyote vya kuwaita watu, pamoja na hivyo wakakataa. Je, sisi leo wanaotukataa ni kwa vile tu ni jeuri au ni kutokana na njia ambayo tutaitumia kuwaita watu hawa? Haya ndio tunataka tuyazungumze katika dakika 5 zijazo. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Ibati fillahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tufahamu kwamba jambo la dini ya Allah ni jambo ambalo msingi wake huanzia katika ilmu, ikaja katika imani, ikawa katika matendo. Hivi vyote viko katika moyo wako wewe, na unapomuita mtu, kwa maana unataka uchukue kile kilicho katika moyo wako ukitie katika moyo wake. Hiyo ndio hakika. Ukichukue kutoka katika moyo wako ukiweke katika moyo wake. Hili ni jambo lataka utulivu sana, kwa sababu nyoyo hatuzimiliki. Hakuna mtu anamiliki moyo wa mwenzake, mpaka mtu aufungue utie ulichonacho, mpaka utumie lugha iliyokuwa laini na nzuri sana, na wala huwezi kujua wewe kwamba ni njia ipi ambayo utaitumia ili kukifikisha kile ulichonacho ndani ya moyo wa mtu, mpaka uelekezwe na yule mwenye kuzimiliki nyoyo ambaye ni Allah. Ndio maana usulubu da'wa, zile mbinu za kuwaita watu katika dini mpaka zifundishwe kupitia kitabu cha Allah, kupitia maneno ya Mtume. Ndiyo hiyo elimu. Hautakuwa na ujanja wa aina yoyote kwamba mimi sasa ninajua kitu fulani, wacha nikifikishe kwa mtu kwa nguvu. Hiyo kitu Allah subhanahu wa ta'ala ishaikataa mapema. Kwani hii aya tunayoisoma kila siku, la ikraha fi din, kila siku tunaisoma la ikraha fi din, yani huwezi kumlazimisha mtu aamini. Hiyo kitu hakuna, kwamba wewe kwa vile eti una ilmu tu umlazimishe aamini kile unachotaka aamini, hata kama ni ilmu ya kweli, huwezi. Siri ya kazi hii mpaka uelezwe na mwenyewe mwenye kuzimiliki nyoyo, mpaka uelezwe na mwenyewe kwamba tumie hivi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, lao ungekuwa mgumu na mkali mbele yao wangekukimbia, wangekukimbia hawa. Hao wanaozungumzwa hivyo ni watu bora katika umma huu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamfadhu min haulika, wangekukimbia kama ungekuwa wewe ni mgumu, unafikisha kwa nguvu, sio kwa ulaini. Sasa lazima ufuate kanuni za kuwaita watu. Hiyo ahsanu qauli, maneno yaliyo bora zaidi. Naam, ndiyo unayo, kwa sababu sasa wafanya kazi hiyo. Lakini hayo hayo maneno, ndugu yangu Muislamu, ambayo unayajua wewe, hata kama mambo matatu ukiyafikisha kama utakavyo wewe, si kama itakavyo sheria, na uzuri wake hayo maneno ni ya kweli, lakini watakukimbia. Ajabu iliyoje wanadamu! Unamuita katika jambo la Allah, anaangalia kwanza namna hilo jambo unavyolisema. Watu wangapi ambao waishafikisha maneno ya Allah kwa watu, watu wakatoa tofauti zao, wakayakataa kutokana na ile njia, namna maneno yale yalivyotoka katika ulimi wake huyo mtu. Wewe wafikiri kwa vile ni kweli hiyo utamfikishia mtu hali ya kuwa unamtukana, halafu akubali hata kama ni haki? Wewe wafikiri pamoja na kwamba wasema kweli utamwambia neno la Allah yule mtu kwa kumdharau, hata kama ni haki, ataikimbia, atakuacha na haki yako, hawezi kufuata.
Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ud'u ila sabili rabbika, lingania uwaite watu katika njia ya Mola wako, yani dini, bilhikmati walmauidhati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsanu. Hayo maneno ya dhahabu, maneno mazito. Waite watu katika njia ya Mola wako, yani hii dini, bilhikmati. Hikma ni neno limetafsiriwa na wanawazuoni kutoka katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kukiweka kila pahala katika nafasi yake, kukiweka kila kitu katika nafasi yake, yani pahali pake. Ndiyo maana ya hikma, ni kupangilia mambo vile yalivyopangwa, usiyabadilishe. Kwa hiyo ikiwa dawa imepangwa kwamba ili iingie katika nyoyo za watu, njia ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni upole, ni ulaini, ni huruma, alhilmu wallini warifqu watarahumi wataakhi, vitu chungu nzima. Unayemlingania uwe unamzungumzia kwa upole, umuonyeshe wewe ni ndugu yako, umhurumie, ili mradi maneno chungu nzima, ufanye urafiki naye, umjali, ufanye ili mradi kila aina ya uzuri umetajwa uingize katika dawa, ili ule mtu afurahie maneno yale unayoyazungumza, na wewe pia ambaye unayafikisha upendeze mbele yake. Ndugu zanguni, hiyo ndio siri. Lakini itakapokuwa wewe ni mtu ambaye ya kutoka maneno mabaya ndiyo eti unafikisha kwa Allah, sipofuata acha bwana, waqul alhaqu min rabbikum, sema hii ni haki kutoka kwa Mola wenu, faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Ikawa wewe unawaambia watu maneno kama hayo kwa ukali, watu wataanza kukuogopa wewe. Ndio maana hata mwalimu shuleni atakapokuwa mkali sana darasani, mtoto akiingia, badala ya kutega sikio ayashike yale mwalimu anayoyatoa, mtoto achunga fimbo, mi hapa nitafanya nini ili fimbo iniepuke? Amekaa na wasiwasi, angalia tu leo nitanusurika vipi kutokana na fimbo. Hana mapenzi na kile unachokisema, ila hofu yake iko katika adhabu yako. Wewe unamfikishia mtu ujumbe wa Allah kama vile yani wafanya kibarua chako, kama kwamba wafanya kazi yako wewe, wakati unafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenyewe kaeleza kazi yake ifanywe vipi. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, kila kitu kiweke mahala pake, kila kitu. Pakihitajika upole, weka upole. Pakihitajika ukali, weka ukali. Pakihitajika ulaini, weka ulaini. Pakihitajika urafiki, fanya urafiki. Pakihitajika kutoa, toa. Pakihitajika kuzuia, zuia, usitoe. Alhikma walmauidhatu lhasana, na mawaidha mazuri. Wajadilhum, huyo unayemfikishia wewe, kama ikihitajika kujadiliana naye, kama ana hoja za yale aliyoshikamana nayo, sasa anakuletea kwamba lakini bwana, hapa nilipo mimi ndio sahihi kutokana na hii na hii na hii na hii, kwa sababu ukimfikishia mtu aweza kukuletea hoja za yale aliyoshikamana nayo. Hata ukimwambia ndugu yangu, muda wa swala twende tukaswali, lile aliloshikilia wakati ule ambalo ndio wewe wataka uliache, aweza kukuletea hoja ya kulitetea asiliache, ili saa ile umwepuke wewe uende msikitini, aendelee na lile jambo. Sasa naye ana hoja. Sasa kama nkujadiliana, sio mwambie bwana, nakwambia usipoenda leo wewe ni motoni tu bwana.
Mimi nakwambia hilo unalofanya halitakusaidia chochote, wewe ni motoni tu bana. Wajadiluhum billati hiya ahsan, jadiliana nao kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa njia iliyokuwa nzuri. Jadiliana na mtu kwa njia nzuri, usitumie nguvu. Innaka lan tahdi man ahbabta, sio kwa vile unampenda sasa utamuongoza wewe kama utakavyo, kwa vile unamtaka aongoke tu ndio utumie nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah, bali tunaambiwa wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah, nafsi haiamini mpaka kwa idhini ya Allah. Huwezi wewe kumuongoza mtakaye, kinachotakiwa ni kufikisha kwa yule mtu, lakini fikisha kwa njia nzuri hizi alizozieleza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kwa ufupi sana ni moja katika njia ambazo ukizitumia wewe, ulaini, upole, hikma, kufanya undugu na unayeongea naye, sio unaongea naye wewe ushamaliza kila kitu, aibu zake zote ushazitaja, ushamtukana, ushafanya nini, unamtupia tu maneno yasiyokuwa na maana. Kwa sababu katika da'wa watu wanagawanyika katika makundi matatu. Kuna watu wanagawanyika katika makundi matatu katika dawa, katika watu wanaolingania. Kuna watu wanaitwa ummatu da'wa, ummatu ad-da'wa. Halafu kuna ummatu muktasidu, ummatu al-muktasidu. Halafu kuna umma ambao watatu ambao unaitwa sabiqun alal khairat. Kuna umma wa dawa ambao ni wale walio nje ya Uislamu, ummatu da'wa. Halafu kuna wale almuktasidu, ni wale walio ndani ya Uislamu lakini ni watu ambao hawajaingia kisawasawa, hawana ilmu ya dini, hawajazama katika matendo ya dini. Halafu kuna sabikun bil khairati, kuna wale watu wa juu ambao wanajitahidi, wana ilmu, wanafanya matendo. Wote katika hawa wanahitaji kulinganiwa pale unapoona pana haja ya kuwalingania. Yule aliye nje kuna haja lazima umlinganie, umuite huku, na yule aliye ndani ambaye ni muktasid, wakati na kati, hajazama huko na huko kubaya ametoka, yuko ndani ya Uislamu, atakiwa kumuelimisha ili endelee kuwa katika kiwango cha juu cha imani. Aliye juu yatakiwa umkumbushe pale anapotereza. Wote hawa hakuna ambaye hakosei, lakini kila mmoja katika hawa ana namna yake ya kumlingania, kama ambavyo waweza tofautisha dawa kati unayomlingania rafiki yako na baba yako au na mama yako. Dawa unayomlingania mtu wa kawaida sio ile ile unayotumia kwa baba na mama. Ni vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kila kitu yatakiwa ukiweke mahala pake. Ukishatimiza hizo kanuni, sasa wewe unatawakal kwa Allah. Akitaka atamuongoa, akitaka atampoteza, atamwacha apotee. Ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia, hivi utawachukia watu? Ndio unawachukia watu eti kwa vile wamekataa kukuitika, au utawalazimisha? Dawa ina njia zake. Tujitahidi ndugu zanguni, kwa sababu kila mmoja katika sisi ni wajibu kuifanya dawa. Kila mmoja, kama ambavyo ni wajibu kila mmoja kuwa na ilmu, pia ni wajibu kwa kila mmoja kufanya dawa. Tujitahidi katika haya ndugu zanguni, ili tuweze kufaulu mbele ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة،